Hao ni big boy wako Master Mfaume. Saluti nyingi sana kwa wenyeji wangu, wadau wote wa michezo Shaolin Temple popote walipo. Support zenu zinanipa nguvu, zinanipa faraja. Hatimaye leo tuko hapa, tunahitaji kufika kila kona ya nchi. Keep watching. Niko na wadau hapa ambao tutakuwa nao, mtawasikia. Jambo la kwanza kabisa kabla sijawakaribisha wadau mnaowaona hapa, napenda kukwambieni kitu kimoja. Unaposikia kung fu ama wushu, usiwaze kupigana. Kung fu sio kupigana. Napenda sana kutoa darasa la kuhusu self defense. Self defense kuhakikisha unakuwa salama, unakuwa na maisha bora, unakuwa na afya. Ukiwa na afya wewe tayari una nafasi ya kuwa milionea. Kwa maana utafanya kazi vizuri, kama unabeba zege utabeba zege vizuri na utapata pesa nyingi. Wataalamu wa afya wanaweza kuthibitisha hilo, ni jinsi gani mazoezi yanaweza kutengeneza akili yako kuwa vizuri zaidi. Kama ni wanafunzi, na kuhakikishia itakuwa ni fursa kwao ya kuweza kufanya vizuri katika masomo yao. Bana, karibu.
Asante, mimi nishukuru sana kwanza kwa kupata nafasi kama hii. Bwana, hii si mbwembwe. Hii ni kitu live, hii ni kitu iko sawa kabisa. Kamanda tunasema ni master wa michezo anayeaminika huko Mwanza.
Yes. Ni mwalimu anayetambulika kitaifa na kimataifa. Naweza tukukwambia mimi nimemaliza mafunzo yangu fulani katika chuo kinaitwa Shaolin Temple China huko. Sawa bwana, ni chuo ambacho kikubwa kuliko vyuo vyote duniani. Ni chuo kinachoaminika kuliko vyuo vyote duniani. Mzee, nimeenda pale nimepiga kozi, nimeondoka na diploma yangu. Kwa hiyo mzee, naongea hapa nikiwa kama mwalimu ambaye mwenye diploma ya Shaolin Kung Fu, original Kung Fu, haina ubabaishaji. Kwa hiyo tunahitaji support, tunahitaji wadau waje, tufundishane maisha, tufundishane namna ya kuishi na watu katika jamii. Sawa bana, eh? Karibuni sana. Bana mzee, una lolote?
Ninalo.
Hebu tuambie bana.
Mimi napenda kuwahusia vijana wa kanda ya Ziwa, yaani makabila yote ya kanda ya Ziwa na vijana wote wa kanda ya Ziwa muwe tayari. Kung Fu imefika Mwanza na sote tunaitarajia kuwakilisha kanda ya Ziwa vyema tu katika masuala haya ya kujenga afya na kuweza kujikinga dhidi ya ulinzi binafsi na familia pia
Familia pia. Lakini kitu kingine ambacho hutakiwi kukisahau au kukosa kukijua ni kwamba huu mchezo una uwezo wa kutangaza wilaya na taifa lako, mkoa. Sawa bwana, tunatarajia siku moja uje kuwa superstar wa mchezo ukiwakilisha taifa hili kimataifa. Sio kwamba utakuwa ni wa kwanza, kuna wengi wamefanya hayo mambo. Tunatarajia siku moja kukuona unapita angani hivi unaenda kupeperusha bendera ya Tanzania, then una come back ukiwa na vitu fulani magoldi manini yameshine, au sio bwana? So tunahitaji kuwa pamoja ili kuweza kutimiza ndoto hizo. Rock City ama Mwanza haijawahi kushiriki katika mashindano ya kitaifa hata ya kimataifa katika huu mchezo. Hii ni fursa imefika sasa, lakini bado tuko na msela mwingine hapa, naye anasema ana yake ya kusema.
Nashukuru sana Master Mfaume kwa kutua jiji lenye miamba. Najivunia sana kukutana na mwalimu mzuri wa Shaolin Temple, Master Mfaume, kwa kutua hapa Mwanza. Nina imani kila kitu kitaenda sawa. Pia vijana wenzangu, watoto, huu mchezo kwanza hauchagui wanawake, hauchagui jinsia. Kila mtu anakaribishwa kwenye huu mchezo. Uzuri mwalimu amefika. Tulikuwa tuna ndoto siku moja Master Mfaume atue katika ile jiji. Nashukuru Mungu amemjalia afya njema, hatimaye amefika Rock City.
Tunakushukuru sana kwa kutupa time yako, nawe ni mmoja katika wadau. Ila usisahau kusubscribe channel ya Master Mfaume, kwani utakuwa unapata vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kutokea katika nchi yetu na nje ya nchi yetu vinavyohusu michezo ya wushu. Na leo tuko hapa mji wa Miamba kama kawaida, tunatarajia tunakuza familia, familia zinaongezeka. Mwisho wa siku tutakuwa tunashare vitu vingi sana katika kuhakikisha maisha yetu yanakuwa bora.
Karibuni sana. Kung Fu, afya, ulinzi.
na burudani.
Yes, nafikiri mwenyewe umejisikilizia wembwe, chumvi, kachumbari na vitu kama hivyo. Nami nimalizie kwa kusahisha, nasema Kung Fu ni afya, ulinzi na burudani. Subscribe channel yetu ili upate kujua kila kinachoendelea katika jiji la Mwanza, jiji la miamba. Master Mfaume, big boy wako.